Wa atiu llaha wa rasulahu, na enyi waumini, hebu kuweni watiifu. Nadhani sote ni Waswahili na hili neno taa kwenye Kiswahili tunalo. Si mnajua maana ya kutii? Kinyume chake mnajua? Kinyume cha taa ni maasia. Kutii maana yake ni obeying orders, kukubali maagizo. Ukiagizwa jambo tekeleza, ndo kutii. Kinyume cha kutii ni kuasi, yani unaagizwa jambo unakataa. Sasa waumini wameambiwa wawe watiifu kwa Allah na mtume wake mahala popote, wakati wowote, kutoka kwenye kinywa cha mtu yoyote. Maana Allah hajafanya mkutano wa hadhara hata siku moja akazungumza na sisi. Au mmesikia pahala duniani imetokea hiyo? Kashuka mwenyewe akafanya mkutano wa hadhara akawahutubia watu. Lakini mnasikia Allah kasema, Allah kaamrisha, Allah kakataza. Kwa hiyo waumini wanaambiwa mahala popote, wakati wowote, likikufikia agizo la Allah, likikufikia agizo la mtume wake, wewe kwako kama mu'min ni kutii tu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimkiniki kwa muumini mwanamme na muumini mwanamke Allah na mtume wake waamue jambo, halafu muumini ati ajifanye ana khiari kukubali au kukataa hilo jambo. Hakuna hicho kitu. Taa kwa Allah na mtume wake ni lazima. Kwa hiyo amri ngapi zipo zimeelekezwa kwetu, tunazifumbia macho au tunazipotezea kwa lugha zenu za mjini. Makatazo mangapi kutoka kwa Allah tumekatazwa sisi, kwa sababu ndo tunayapenda yaliyokatazwa tunafanya, na siku hizi wala hayana aibu. Hapa Pemba sijui, labda pako salama, lakini kule kwetu Unguja wanapanda watoto wasichana wari na mabarobaro wa kiume kwenye gari la wazi au basi, munapigwa mziki, watoto wanakata viuno, wanacheza hadharani bila nguo, manake wamevaa lakini wako uchi. Tumefikia hapo Waislamu. Sasa hayo ni munkarati, lakini hakuna anayekataza munkari, na tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Nyinyi wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo umma bora katika umma zote zilizokuja hapa duniani. Mupo kwa ajili ya maslahi ya watu. Nyinyi waumini ndo mnaoinogesha dunia, mkasimamia haki na uadilifu, mkaamrisha mema, mkakataza mabaya, mkazalisha watu waaminifu, wa kweli, waadilifu, maisha yakawa mazuri. Lakini nguvu ya wabomoaji ni kubwa kuliko nguvu yenu nyinyi wajengaji, waumini mlotwikwa majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tumepoteza kama waumini majukumu yetu tuliyopewa hatuyafanyii kazi. Kwa hiyo Allah amesema, baada ya kusema sisi tuko kwenye mazingira ya uadui, waumini maadui zao ni wasiokuwa waumini. Sasa hapa kuna vita, vinaweza vikawa ni vita baridi au vita moto. Vita baridi ni ule msigano tu wa kimaadili na mikakati. Wao wanapanga na nyinyi mnapanga. Wao wanahujumu kisiri na nyinyi mnajikinga na hujuma zao. Hivyo ni vita baridi, hivyo haviishi, vipo. Vita moto ni ile sasa tena watu kuchukua silaha wakaingiana mwilini. Allah atuhifadhi, vita sio jambo zuri. Lakini hii kujua sisi tunahujumiwa, sisi tuna maadui, Sisi kuna watu wanaotuchukia, wanatuharibia. Ni jukumu letu wenyewe kujilinda. Mnanifahamu vizuri nikisema eh? Sisi kama waumini tuna jambo letu tumekabidhiwa, ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini ina maadui wanaiharibu. Ukisikia Allah anaukasirikia mji, anaulani mji. Mji sio ardhi na miti na majengo inayoota juu yake. Mji ni watu. Kwa hiyo ukisifiwa mji kwamba ni mji mzuri, basi ni uzuri wa watu wake. Na ukilaaniwa mji kwamba ni mji muovu, ni ubaya wa watu wake. Sasa sisi lazima tuwe watu wazuri, si Waislamu hivyo, 90% si Waislamu. Lakini mbona kila siku tunaharibikiwa? Mbona hakuna mikakati yoyote tunaoifanya ya kujilinda tusiharibikiwe? Mbona badala ya kusonga mbele tunarudi nyuma? Tatizo liko wapi? Tatizo ni hii formula inayozungumzwa hapa kwetu sisi waumini si ni mbovu. Kwanza hatuna uthubutu. La pili, hatumkumbuki Allah nyoyoni mwetu. Kila mtu anakumbuka pesa, kiwanja, gari na vitu vingine vya kimaada. Nyoyoni hayumo Allah kabisa. Tatu, tumeambiwa tutii, sisi si watiifu. Pamezungumzwa hapa katika wazungumzaji waliopita, wamesema inakimiwa sala, mtu hata udhu hajatia. Anajua kuna faradhi ya swala mbele, lakini kwa sababu hichi kitu hakina umuhimu kwake, hata hajitayarishi mapema, mpaka anasikia kad qamati sala, kad qamati sala, ndo anaanza kutoka alipo akimbilie msikitini, halafu aende kwenye maji ya udhu akatie udhu, hata akija rakaa mbili tatu zishamaliza. Na mwingine anaenda kujisaidia kwanza, akija salamu kabisa watu washatoa, anaswali yake mwenyewe peke yake. Uzembe ulioje! Na tunajua fadhila za kuiwahi swala katika wakati wake, nyuma ya imamu, uiwahi takbiratul ula. Kwa hiyo yote haya ni ishara ya kwamba nyoyoni mwetu hayumo Allah. Aya imetuambia wadhkurullaha kathira, thubutuni dhidi ya maadui zenu wanaokuharibieni na mumkumbuke Allah sana, la'allakum tuflihun,